Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imehukumu washtakiwa wawili, Mwapulise Mfikwa mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Kibaigwa jijini Dodoma na Manase Mhada miaka 25 mkazi wa Njombe kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kumuua Bi Eva Mgaya mwenye umri wa miaka 28 aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Ihanga mkoani Njombe. Imeelezwa kuwa katika shauri la jinai namba 2/2018 watuhumiwa hao walitekeleza mauaji hayo baada ya kuvamia nyumbani kwa marehemu kwa lengo la kufanya tukio la wizi. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Philemon Mtogoro amesema tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Ihanga mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2015 baada ya washtakiwa kwenda nyumbani kwa Wilfred Ng'oro ambaye ni mume wa marehemu wakiwa na silaha aina ya bunduki shotgun iliyotengenezwa kwa njia ya kienyeji, ambapo walivamia na kuiba fedha nyumbani kwa marehemu. Mahakama hiyo imeeleza kuwa pamoja na wizi huo wa fedha, washtakiwa hao waliiba simu ya mume wa marehemu na kumpiga risasi kifuani Eva Mgaya kwa kutumia bunduki hiyo na kusababisha kifo cha papo kwa hapo na kisha kukimbia. Jaji huyo amesema washtakiwa hao walitenda kosa kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya 2019. Aidha, kwa upande wa mawakili wa utetezi Jerome Njiwa na Octavian Mbungali, baada ya hukumu hiyo wameiomba mahakama kukabidhi silaha iliyotumika kwa mauaji kwa jeshi la polisi na simu kurudishwa kwa mume wa marehemu.